Lina clean sheet. Jumba la maajabu lile, yani halijawahi kupoteza mechi.
Asante.
Yani halijawahi kufungwa tangu lianze kutumiwa.
Na lenye mshaanza kulihesabia.
Lile lina unbeaten lile. Yani lile jumba la maajabu lina unbeaten.
Wewe ukifunga watu wakienda kwenye jumba la maajabu wakirudi linaruka.
Yani wakirudi ujue hapa lazima yani mtu achukue pointi tatu Yanga lazima aondoke nazo. Sifa ya mwisho kabisa ya jumba la maajabu linawaumiza sana wapinzani wa Yanga. Yani mpinzani wa Yanga akisikia kwamba kuna mechi Meja Jenerali Isamuhyo, cha kwanza lazima afikirie kuhusu jumba la maajabu, kwa lazima aumie. Huwa linatoa sana maumivu.
Eh bwana Godi, tumzungumzie Mudathir Yahya basi, mimi napenda kumuita uncle. Amenikandia goli lakini
Kwanza nitakwambia kitu, Mudathir Yahya basi leo mpira umeisha pale, tukawa tunazungumza naye, akanipa ujumbe mzito sana ambao mimi umeniuma, na nawaambia na mashabiki wenzangu ambao tunashabikia Yanga pamoja. Inawezekana tuna comments kwenye peji ya klabu, inawezekana tuna comment kwenye peji ya Bakari Nondo Mwamnyeto kapteni, comments zetu ambazo ni against Bakari Nondo. Ndiyo kapteni ambaye kwenye hii misimu minne kanyanyua makombe yote ya ndani ya nchi yote akiwa kiongozi. Na kama akiwa kiongozi, hakuna binadamu ambaye hakosei. Kila binadamu anakosea. Mimi na makosa, na binadamu mwingine yoyote anayejijua kaumbwa na Mwenyezi Mungu kwenye huu ulimwengu ana makosa yake. Akiwa kama mfanyakazi, akiwa kama kapteni kiongozi wa timu yetu, akiwa kama mchezaji kiongozi wa timu yetu, anaweza kukosea muda wowote na kupatia muda wowote. Katufurahisha hapa dhidi ya Simba, amekosea, na alipokosea tunatakiwa tupunguze maneno makali kwa wachezaji wetu, aidha Bakari au mwingine yoyote. Nimeona msimu huu ukisema uwafanyie tathmini wachezaji wa Yanga, hakuna hata mchezaji mmoja ambaye hana makosa, hakuna.
Tathmini. Wote wamekosea.
Na hakuna hata mchezaji mmoja ambaye hajawahi kupatia. Wachezaji wote walipatia na wachezaji wote waliwahi kuwa na makosa. Kwa nini kosa likifanyika kwa Bakari ndio linaonekana kama ndio kosa, yani kama kaua? Sio kweli, huo sio mpira. Leo hapa JKT tumeshangilia goli la kujifunga kwa JKT, tumepata furaha. Kwa hiyo kuna siku kumbe tunaweza tukafurahi kwa mpinzani kujifunga, na kuna siku tunaweza kuumia kwa timu yetu mchezaji kujifunga. Yaani hilo wala halikwepeki, ni football.